Awali ya yote napenda nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa kuwa wazima na kuwezesha kukutana hapa leo kuifunga hii shughuli yetu muhimu sana ya maonesho ya kwanza ya kimataifa ya viwanda ambayo inajulikana almaarufu kama Time Expo 2023. Pia napenda nichukue fursa hii kuishukuru wizara yetu, viongozi wetu, viwanda na biashara ikiongozwa na Mheshimiwa Waziri wetu Dr. Ashatu Kijaji kwa kujitolea na kutukubalia kushirikiana na shirikisho la wenye viwanda na kuona wazo hili muhimu sana, hatimaye kutuunga mkono katika kufanikisha maonesho haya. Pia nisiache kuwashukuru wenye viwanda ambao ni wadau muhimu sana kukubali kushiriki maonesho haya ya kwanza kabisa, na tunaahidi maonesho haya tutayatendea haki maonesho yanayofuata kwa umuhimu wake, pamoja kama jina lake lilivyo, yatakuwa ni maonesho halisi ya kimataifa. Na napenda pia niwashukuru viongozi wa CTI kwa kupokea wazo la ushirikiano baina ya TANTRADE na CTI yenyewe. Tunasema asanteni sana. Pia napenda nichukue fursa hii kuwashukuru wadau wetu wale waliotoka nje kupitia balozi zao. Special thanks to ambassadors of Czech Republic, Angola, Uganda, Uturuki, Russia, China na Korea. We appreciate your support. Pili, naomba nichukue fursa hii kukaribisha na kushukuru wewe Mheshimiwa Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa kuyapa umuhimu wake na kukubali kuwa mgeni rasmi katika hafla hii ya kufunga maonyesho haya ya kimataifa ya viwanda ambayo yameanza tarehe 4 na leo yanamalizika hapa katika viwanja hii. Tunasema asante sana, na wala haitoshi kwa sababu tunajua ratiba yako ilivyokuwa ngumu, lakini kutokana na umuhimu wako katika masuala mbalimbali ya maendeleo, katika kuendeleza sekta ya biashara na viwanda hasa katika mkoa wako wa Dar es Salaam, umekuwa mwepesi sana. Umekuwa mwepesi sana katika, naendelea, imeisha charge. Yes. Mheshimiwa Albert Chalamila, mimi binafsi nakiri kuwa umekuwa mwepesi sana, umekuwa unaunga mkono, very supportive whatever tunapokuja na hoja au tunahitaji ushauri, tunahitaji kuona, umekuwa unatupa nafasi mara kwa mara. Katika hali hiyo tunakuombea dua, Mwenyezi Mungu azidi kukupa afya, uzidi kushirikiana na sisi, na tunasema asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, vile vile naomba niwashukuru viongozi mbalimbali wa kitaifa waliotenga muda wao kwa kuja kutembelea maonesho haya. Toka tulipoanza walikuja kutembea maonesho haya pamoja na kuwapa moyo wadau mbalimbali wa maonesho haya. Pia naomba niwashukuru washiriki wote kutoka ndani na nje ya nchi ambapo wamekuja na wamekubali kushiriki na wameshiriki katika midahalo mbalimbali ambayo tulikuwa tumeiandaa katika maonesho haya. Maonesho haya yalifunguliwa rasmi tarehe 4 Oktoba mwaka huu na Mheshimiwa Profesa Adolf Faustine Mkenda, Waziri wa Elimu ya Sayansi na Teknolojia. Naomba nitumie fursa hii kumshukuru kwa kujumuika nasi. Maonesho haya yamekuwa yana mafanikio makubwa kwa kutoa fursa kwa wenye viwanda kutangaza bidhaa na huduma wanazozitoa na kwa watembeleaji kuona bidhaa mbalimbali zinazozalishwa na viwanda vyetu vya Tanzania. Tumeona bidhaa ambazo sisi kama Watanzania wengine hatukuweza kufikiria kama zitakuwepo hapa. Kwa hiyo ni fursa muhimu sana, na maonyesho haya ni muhimu sana kwa Watanzania kuweza kujifunza na kusoma bidhaa ambazo tunazo na nyingine ambazo tunaweza kushirikiana nao. Time Expo imekuwa ni jukwaa la kipekee la kubadilishana mawazo, kujifunza na kusherehekea mafanikio katika wigo wa viwanda, teknolojia na biashara. Viwanda zaidi ya 130 vimeshiriki maonyesho haya Time Expo na kuwaleta pamoja makampuni kutoka sekta mbalimbali kama tulivyoona wakati tunatembelea. Sambamba na mafanikio hayo, naomba nitumie fursa hii kuwashukuru wafadhili wetu wa maonyesho haya ambao ni Com Group, Mwananchi Communications Limited, Clouds Media, Gada Award, KP Motors, Leshengo, Faidika Bank, Ashton Media, Radiant Limited, NSSF pamoja na Hill Package ambao kwa nafasi kubwa wameweza kufanikisha maonyesho haya.
Tunawashukuru sana kwa uzalendo wenu wa kufanikisha maonyesho haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nimalize kwa kushukuru tena wewe binafsi kwa msaada na maelekezo mbalimbali unayotupatia katika kukuza sekta ya uwekezaji, viwanda na biashara nchini. Nasema asanteni sana.